Tena kwenye kituo chetu cha OnlinePRO, kituo kinachothamini sana uwepo wako na kutambua umuhimu wako katika kuimarisha matumizi bora ya mitandao ya kijamii, kusambaza elimu na uelewa tosha wa masuala ya kiteknolojia ili kukabiliana na changamoto za maisha ya kisasa. Ili uendelee kunufaika na kazi zetu, tafadhali tunakuomba uweze kusubscribe kwenye kituo hichi ama kujiunga kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko hapo chini na kisha kugusa alama ya kengele itakayojitokeza ili uendelee kupata elimu unayohitaji. Kwa nini tunazungumzia mitandao? Ni wazi kwamba mitandao ya kijamii imekuwa mstari wa mbele katika kuiunganisha dunia na kuifanya kuwa kijiji kimoja, ambapo watu wana urahisi wa kuwasiliana na kupashana habari na kujadiliana mambo muhimu wakati wowote. Mitandao hii pia inatumika katika kutangaza na kuuza biashara mbalimbali, kutoa na kupokea elimu ya aina yoyote ile na kubadilishana mawazo. Pia inatusaidia kuwafikia watu, kufikia umati mkubwa wa watu kwa wakati mmoja. Leo tunaangazia mitandao 5 bora na maarufu zaidi duniani mwaka huu 2020, ambayo inatumiwa kwa kiasi kikubwa katika kuitangaza biashara na kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki, ama kwa kitu chochote kile ambacho kinahitaji watu wengi. Facebook. Facebook inatumika kama jukwaa la kukuunganisha na audience ama watu wengi kwa wakati mmoja. Inatuwezesha kusambaza picha, video na kuandikiana ama kuchat na watu tofauti tofauti. Facebook ina programu nyingine ndogo ama programu mwana ambayo tunaita Messenger. Ndani ya Messenger pia una uwezo wa kusambaza picha, kutumiana ujumbe wa maandiko, vile vile kutumiana video pasipo kuingia ndani ya akaunti yako ya Facebook. Messenger pia inakuwezesha kuweza kuunda kundi na moja kwa moja kuwa na uwezo wa kuwasiliana na watu wengi ambao utaweka ndani ya kundi kwa wakati mmoja. YouTube. YouTube ni program ama app ambayo kwa sasa inatumiwa na takriban watu bilioni 2 kila siku. YouTube inakuwezesha wewe mtumiaji kuweza kuupload ama kuweka video yako, kutazama video yoyote ambayo ipo kwenye mtandao huo wa YouTube. Inakupatia nafasi pia ya kuweza kushare ama kucomment katika video hiyo ama video yoyote ile ambayo ipo kwenye mtandao huo wa YouTube. YouTube ni njia nyepesi kabisa ya kutengeneza pesa ambapo watu wengi wanatengeneza mabilioni ya pesa kila siku. Moja kati ya malengo ya kituo chetu cha OnlinePRO ni kukuwezesha wewe ndugu mtazamaji ama mwanamemba wa OnlinePRO kuweza kupata mbinu ama ujuzi wa kukuwezesha kutengeneza pesa hizi kwenye YouTube endapo utataka. WhatsApp. WhatsApp ni program ama app nyingine ambayo ni maarufu na inatumiwa na watu wengi sana duniani. Inatuwezesha vile vile kuweza kuandikiana na ndugu jamaa na marafiki, kutuma picha ama video ama ujumbe wa sauti kwa uharaka zaidi, na ni app ambayo ni bora sana katika matumizi ya kila siku kwa kuwasiliana na watu wa karibu sehemu yoyote ile na kwa wakati wowote ule. Inatumiwa zaidi sana kwenye simu. Na ukitaka pia kujua namna unavyoweza kuunganisha akaunti yako ya WhatsApp ili uweze kuitumia kwenye kompyuta yako, labda kuweza kusambaza vitu ambavyo viko ndani ya kompyuta, ni vyepesi vile vile. Tutaomba ujaribu kufuatilia video yetu ambayo inaongelea swala hilo. Instagram. Instagram ni program ama app ambayo inakuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni kwa sasa. Ina takriban watumiaji zaidi ya bilioni 1.
Instagram inakuwezesha kufungua aina mbili za account. Kuna account binafsi ama private account na unaweza kufungua business account. Ndani ya account binafsi ni account ambayo inakuwezesha kuweza kusambaza picha zako, kutoa maoni kwenye picha za watu wengine ama kulike picha za watu wengine. Vile vile inakupatia na nafasi ya kuweza kusambaza video fupi. Business account ni account ambayo inakupatia nafasi ya kutangaza ama kusambaza picha ama video za biashara yako. Hivi karibuni kwenye Instagram pamekuwepo na feature ama kipengele kipya ambacho kinaitwa IGTV. Ni kipengele ambacho kinakuruhusu wewe ndugu mtazamaji, unapokuwa mtumiaji wa Instagram, kuweza kushare ama kuweka ama kuupload ama kusambaza video ambayo ni ndefu. Ukitaka zaidi kujua namna unavyoweza kutumia IGTV kwenye Instagram yako, tafadhali fuatilia video yetu ambayo inazungumzia kwa upana zaidi kuhusu namna unavyoweza kufungua IGTV na namna unavyoweza kusambaza video zako kwenye hicho kipengele ama kutumia hiyo feature ya IGTV. Twitter. Twitter ni tovuti ama website ambayo inatumiwa zaidi kuzungumzia mambo yanayofanyika wakati halisi. Kila shughuli inayofanyika kwenye Twitter inaitwa tweet. Na Twitter inatupatia nafasi ya kuweza kusambaza picha zetu ama video fupi vile vile za mambo ambayo yanafanyika sehemu yoyote ile wakati ule ule. Unaweza ukasambaza ama kuongelea mambo mbalimbali, zaidi sana masuala ya news ama habari, vionjo vya siasa, mambo ya burudani ama entertainment, pamoja na masuala ya sport ama michezo. Mitandao hii tano ambayo tumezungumzia ni muhimu sana kuitambua na kujua namna ya kuitumia kwa faida mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Kwenye kituo hichi cha OnlinePRO tumeongelea kwa upana zaidi katika video nyingi kila moja kati ya mitandao hii mitano na mitandao mingine ambayo labda hatukufanikiwa kuitaja leo, kama vile mtandao wa Zoom, mtandao wa TikTok, mtandao wa Snapchat na kadhalika, kwa faida yako na jamii yetu kwa ujumla. Kizuri zaidi, mitandao hii mitano ambayo tumezungumzia, kuna namna unaweza kuitumia yote, kila mtandao mmoja kwa faida ya mtandao mwingine. Hiyo inamaanisha kwamba kuna nafasi kubwa ya wewe kuweza kushare ama kusambaza vitu vyako kwenye mitandao yote hiyo mitano kwa pamoja. Mfano, yawezekana ukaweke video yako kwenye mtandao wa YouTube. Vile vile unaweza ukatoa hiyo video kupitia link na kuiweka kwenye mtandao wako wa Instagram, kana kwamba mtu akibonyeza ile link atarudi moja kwa moja kwenye mtandao wako wa YouTube. Unaweza pia kupeleka hiyo link kwenye mtandao wako wa Facebook, kana kwamba wale mashabiki ama wanamemba wako ama rafiki zako wote ulioko nao kwenye mtandao wako wa Facebook wanaweza kubonyeza ile link na wakarudi kwenye mtandao wako wa YouTube na kuweza kunufaika na video yako. Vile vile kupitia mtandao wako wa YouTube una uwezekano mkubwa wa kuwapeleka watu kwenye mtandao wako wa Facebook ama mtandao wako wa Instagram, na kuna nafasi kubwa kwenye mtandao wa WhatsApp vile vile kuweza kusambaza links za mitandao yako mingine yoyote ile na itawafikia watu. Tuna matumaini makubwa kwamba umeweza kunufaika ama kujifunza mengi kupitia makala yetu hii ya leo, na tungependelea zaidi kusikia kutoka kwako kama vile ndugu mtazamaji. Hivyo basi, kuwa huru kuweza kuswali ama kuuliza ama kutoa maoni katika section ama sehemu ya maoni hapo chini, ili tuweze kusikia kutoka kwako. Zaidi sana mpendwa mtazamaji, tunakusihi usisahau kusubscribe ama kujiunga na kituo chetu cha OnlinePRO. Kumbuka pia kuweza kusambaza kazi zetu ili pia ziweze kuwafikia wale unaowapenda nao wapate kunufaika na hichi ulichokipokea siku ya leo. Asante sana na tunakupenda, tunakujali. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi, fuatilia video zetu ili upate elimu bora kwa gharama ya bure kabisa.